Ya, ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi, na kama kawaida Habari 254 itakuwa inakuletea matokeo kuhusu CHAN, yani ni mchuano ambayo inaandaliwa nchini Kenya, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchini Uganda. Sasa jana kulikuwa na mchezo wa kiurafiki kati ya Harambee Stars na Kariobangi Sharks Old Boys. Sasa ni mchuano ambao ulikuwa unahakikisha kuwa vijana wa Benni McCarthy wako vizuri zaidi wakielekea katika mchezo ama michuano ya CHAN. Kwa hiyo mchezo huu Harambee Stars walichabangwa mabao 2-1, na hali hii ikapelekea kocha ambaye anajulikana kama Benni McCarthy, raia wa Afrika ya Kusini, kuwatema wachezaji watano kutoka katika kikosi chake. Sasa hawa wachezaji ambao walitemwa ni winga Yakin Muteheli na midfielder ama kiungo wa kati Stafford Odhiambo ambao wanatumikia Ulinzi Stars. Alafu vile vile Keith Imbali wa Shabana FC pia alitemwa, na vile vile wakamtema Kelly Madada wa AFC Leopards, na baadaye pia wakamtema goalkeeper wa Tusker FC ambaye anajulikana kama Brian Opondo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika nyuma pazia kuhakikisha kuwa kikosi kizima cha Harambee Stars ambacho kitatitiga katika michuano ya CHAN kiko vizuri zaidi. Halafu baadaye kuna mchezaji ambaye alipata mwaliko ama aliletwa katika kikosi hiki cha Benni McCarthy. Sasa huyu ni kijana ambaye anajulikana kama Marvin Nabwire ambaye ni midfielder, kiungo wa kati huyu, na ni bingwa ambaye huwa anatumikia Police FC. Kwa hiyo kuna wengi ambao wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na vitu kama hivi. Na ukiangalia vizuri unapata kama Marvin Nabwire anaungana na wachezaji wenza katika Police FC, Bajaber Muhammad, Daniel Sakari, Abu Domar na Brian Musa katika kikosi hichi cha Benni McCarthy. Sasa watu wamekuwa wakihoji, wanajiuliza inakuwaje hii hali ya wachezaji kutemwa na wengine kuitwa kikosini. Sasa siku ya leo tulikuwa tumepokea habari ya kuwa kuna uwezekano Tedy Akumu pia ameitwa katika kikosi cha Benni McCarthy. Sasa huyu ni mchezaji wakati fulani alikuwa anapiga kule ughaibuni na baadaye akarudi humu nchini, ndiye angalau akisha kuwa vitu viko sawa, kwa maana inaonekana kuwa kandarasi yake na klabu yake kule ughaibuni ilikuwa imeisha. Wengine wanasema kuwa kuna uwezekano wa Tedy Akumu kujiunga na Gor Mahia, lakini mchezaji huyu bado hajaweka wazi. Sasa kuna wengi ambao walikuwa wanasema kuwa kuna uwezekano wa mchezaji huyu ameitwa katika kikosi cha Harambee Stars, kikosi cha Benni McCarthy, kuleta ujuzi na udambu wake katika uwanja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaangaziwa ukiangalia article ama nyaraka za CHAN. Sasa CHAN inahusisha wachezaji wa ndani kwa ndani, na kama ni mchezaji wa ndani kwa ndani inamaanisha kuwa ana kandarasi ama contract na klabu yoyote. Lakini ukimwangalia Tedy Akumu hana kandarasi na klabu yoyote humu nchini. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia hali hii kwa karibu zaidi ndio angalau tupate kujua hali hii inakuwaje. Sasa ibara ya 38 sehemu ya pili nasema kuwa only players with permanent contract registered in a local club affiliated to their national association are eligible to participate in the African Nation Championship. Inasema kuwa wachezaji ambao wanaruhusiwa kushiriki katika mchuano wa CHAN ni wale ambao wako katika vilabu vya ndani kwa ndani. Sasa hao ndio wachezaji ambao wanaruhusiwa kushiriki katika mchuano wa CHAN. Kwa hiyo tunajaribu kudadavua mengi na angalau tupate kujua, kwa maana tunajaribu kuhoji ule uwezekano wa Tedy Akumu kutitiga ama kuchezea timu ya Harambee Stars kwenye mchuano wa CHAN ambao utaanza mwezi wa 8. Kwa hiyo nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Uganda na Kenya Wako ngangari zaidi kuhakikisha kuwa mambo yako sawa uwanjani, mashabiki wamepata kile ambacho tunachokiita burudani, na vile vile wale ambao wanafuatilia mchezo wa mpira wa miguu kwa karibu zaidi pia wametendewa haki. Sidhani kama Tedy Akumu anaweza kuiwakilisha taifa la Kenya katika huu mchuano wa CHAN. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Tunajaribu kudadavua mengi ndio angalau tupate kujua hali halisi kile ambacho kinachofanyika uwanjani. Tutakuwa tunakuletea habari hizi pale ambapo tutakuwa tumezipokea na vile vile kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi pale sebuleni. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukrani jidan, marhab habib, tunapenda zaidi.
Now we are going to double, double. Last one, give it a
Number 7.